Mpira kama mpira hauna shida, ni mubahun hukumu yake. Mpira kama mpira hukumu yake ni mubahun, na ukifuata kanuni mtu akaufanya kuwa ni sehemu katika kitega uchumi, anapata riziki kwa nia hii, mpira unakuwa ibada na aina yake unakuwa ni manduba, kwa sababu ni kitega uchumi. Kutafuta riziki ni ibada. Hivi wewe unanielewa eh? Yaani elimu wala hitaji nguvu maalim. Da'il ilma yajri ala manahiji, elimu ina njia zake, usitumie nguvu. Hapa mimi nishasema haifai, we nani? Tumesema kuna dalili, kuna kanuni, kuna misingi, ndio inatengeneza kitu kinaitwa sheria. Dalili, kanuni, misingi, hatutumii miguvu. Kwa hiyo mpira katika asli ambayo tunasema kwenye sheria, al-aslu baqa'u ma kana ala ma kana, lakini mkivunja taratibu tutauziwia mpira, utakuwa haramu, lakini sio lidhati kwenye asili yake, haramun lighairi, kama ilivyokuwa hawa makameraman si mubaha, lakini wakiwa wao wanakwenda kwenye vyura, wanarekodi vyura. Jamani, mwe mashehe na nyinyi mwe mjini. Shehe, utamzungumzaje shetani wakati shetani yenyewe hujui? Kuna kitu kinaitwa chura. Allah Maliki, hii ni kibarua chake. Lakini je, akiwa anarekodi hiyo inayoitwa chura hiyo, wazee poleni. Hamuyajui, sio za mazee hizi. Kuna vitu hivyo tunamwambia haramu. Anarekodi. Watu siku hizi wanarekodi yale matendo, wanaita pilau ama tajwidi. Majina mawili yote ni kitu kimoja eh? Ukisikia tajwidi usiitikie tu tajwidi ukadhani Qur'ani, kuna tajwidi nyingine. Hiyo ni istilahati za mtaani. Tajwidi vijana, tajwidi kule kwetu, lakini ukisikia hiyo kuna tajwidi mbili, kuna tajwidi Qur'ani na kuna tajwidi maana yake ngono, picha za ngono X zinaitwa tajwidi. Vijana wanafunika hapo. Jina lingine pilau. Wewe unaenda kununua ndizi unasikia kuna pilau, kumewezewa na mambo yao. Siku hizi kwenye mabanda unasikia unachezwa mpira, anatajwa Mogela, unasema mpira, kumbe watu wanaangalia vitu hivyo. Mashehe kweni mjini. Watu wana mbinu ya kuonesha hayo madubuasha ya ovyo. Sasa kama wanarekodi kwa mambo hayo haramu, lakini wanarekodi mawaidha Qur'ani ili watu waijue dini yao, hakuna tatizo, itabaki katika hukumu yake mubaha, na akiitumia ni sehemu ya kitega uchumi, inakuwa ibada, inahama hukumu kutoka kwenye mubaha inakwenda katika nini? Ibada. Itakuwa imma sunna, imma itakuwa wajibu kwa nafasi yake. Kwa hiyo mpira hauna shida. Shida sisi wacheza mpira na wasimamiaji wa mpira. Mfano, hatukatazi kuomba dua mupate, mnaroga, amjui. Hatuzili kuomba dua mupate, munaroga. Bado tutakuwa inafaa. Mbona mmepoa kidogo? Ha? Uko kuroga eh? Haya. Basi uacheni mpira uwe kitu cha kawaida, mwache kuroga, ombeni dua tu basi yamekwisha. Mpaka mkwange. Wallahi wakati mwingine mpaka unaogopa. Ukiyasikia mtu anakusimulia hayo wanaoyafanya unaogopa. Kwa hayo itakuwa haramu. Lakini mtu wala harogi, jitihada zake limezidi, ataomba dua tu na anaheshimu nyakati za sala, hakuna tatizo.
Yaani kila kitu kizingatie misingi ya sheria, kwa sababu hata darsa, kwa mfano, si tupo darasani hapa sasa hivi, tukaenda mpaka inatukuta swala asubuhi, hatuja swali isha, darsa itakuwa halali haramu? Kwa hiyo kitu kinaweza kikawa asili yake hivi, ukienda kinyume cha utaratibu kinahama katika msingi wake. Kwa hiyo sisi ndio tunaochafua mpira, sisi ndio tunaochafua siasa. Maki sio mpira, tunaenda mpaka kwenye siasa. Tusije tukaharibu.